Licha ya shule ya upili ya St Charles Lwanga Kaptoboi, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma kuwasajili wanafunzi wa kidato cha nne, imebainika kuwa hawana vifaa muhimu kama vile maabara, afisi za walimu, huku wanafunzi wakilazimika kusomea chini ya mti. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Shaban Wycliffe amesema kuwa ukosefu wa miundo msingi umechangia pakubwa shuleni humo kudorora kwa kiwango cha elimu.
Wanafunzi hao wanasomea kanisa, alafu wengine wanasomea kwa tent na wengine wa optionals wanasomea nje. Watoto hawajawahi ona lab tangu akuja shule hii, na mtihani mwaka wa 2024 wanafanya KCSE. Hawajui Bunsen burner hata ni nini. Watoto hao kwa ajili ya mazingira ambao wanakaa wanakosa shule sana, kwa maana hawana labda viatu, hawana hata sare za shule. Saa zingine hata wanalala njaa, ndio sababu wanachelewa kuja shule.
Katika muungano wa kitaalamu Bwana Jolly Fichongin ambaye alizuru shuleni humo na kuwakabidhi wanafunzi vifaa kama vile kalamu huku wasichana wakipewa sodo. Aidha, ametoa dua kwa wahisani wengine kujitokeza ili kuwasaidia wanafunzi hao.
To mentor young boys and girls in this school, and we've had a good time talking to them and trying to encourage them. We've also left them some gifts, which we know it's a small drop in an ocean. It's not enough, but it's a good start. We also have other pillars. We have other events like free medical camps that we have scheduled for the year.
Kalamu, marula na sisi wasichana na tumepewa na sodo. Sasa hatutakuwa tunaaibika.
Gilbert Kimboi, SPK Channel Kenya.